Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la sita, mada ni chimbuko la Ibrahimu na ni katika wiki ya Aprili 30 hadi Mei 6. Kabla ya kuanza, tukaweze kupata ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umekuwa pamoja na sisi, na wakati huu ambapo tunaenda kuchambua Biblia, tunaomba ukaweze kuwa pamoja na sisi tangia sasa hadi tamati. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Waebrania, ni katika sura ya 11 aya ni ya 8, na nitasoma. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaona, mzee Ibrahimu aliweza kuwa na imani, na imani yake anadhihirisha pale ambapo anaitwa na kuambiwa aende mahali ambako hajui. Anaondoka bila maswali na anaenda mahali ambako hajui. Tutaweza kuangalia imani hii iliweza kuja kivipi. Mungu anamchagua Ibrahimu kama mjumbe wake ambaye kupitia kwake awasilishe nuru kwa ulimwengu. Neno la Mungu lilimjia si kwa ushawishi wa matazamio ya kujipendekeza katika maisha haya ya mshahara mkubwa, ya shukurani kubwa na ya heshima ya kidunia. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 12 aya ni ya kwanza, ambayo inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kwa hivyo tunaona Abrahamu anaenda kama vile ambavyo Bwana amemwamuru. Nakumbuka kuna ahadi ambazo anazipatiwa, anaambiwa aondoke na Mungu angeweza kumfanya aweze kuwa baba wa taifa na dunia nzima ingeweza kubarikiwa kutokana na yeye. Jambo hili analikubali bila hata kuuliza maswali na kuondoka. Kwa hivyo tunaona kuna wale watu ambao pengine wana uzoefu wa kuhusishwa na mahali sana, hivi kwamba hata wakiambiwa leo waweze kutoka wanakuwa na maswali chungu nzima. Watakuuliza kule ambako tunaenda kuko namna gani, hali ya anga ni namna gani, ajira ni vipi. Kwa hivyo kuna uzoefu ambao sisi kama binadamu tumekuwa nao ambao unafanya sisi kuwa ni wagumu sana kuenda kule ambako kuna mahitaji, kule ambako pengine tungekuwa wa msaada. Lakini punde tu sauti ya Bwana inapotujia tukaweze kutoka, inatupasa tukaweze kutenda kama vile ambavyo Abrahamu aliweza kutenda, anaondoka. Na tunaona katika siku ya Jumapili ambayo ni kuondoka kwa Ibrahimu, kuna wito wa kutoka Babeli ambayo ilikuwa ni Uru wa Wakaldayo. Na ukisoma katika pia kitabu cha Ufunuo 18:4 kuna mwito wa kuweza kutoka katika Babeli ya kiroho, ili wasiweze wale ambao wanaitwa kutoka Babeli ya kiroho wasije wakashiriki machafuko yale ambayo yanatendwa na Babeli hiyo. Tunaona pia kuna wito wa kuacha maisha yetu ya kitambo. Kwa hivyo lazima tuachane na maisha yetu ya kitambo. Iwapo ulikuwa mlevi, lazima uachane na ulevi, ukawa ni mtu ambaye haubugii pombe, unabugia neno la Mungu. Ikiwa ulikuwa ni msengenyaji, unawacha kusengenya, unaanza kuishi maisha ambayo ni ya utauwa, kama vile ambavyo neno la Mungu linaagiza. Kwa hivyo watu wana mahusiano ya karibu na dunia hii ambayo imekuwa ni changamoto sana katika kuendeleza neno la Mungu, kwa sababu Wakristo wengi tunaishi kana kwamba dunia hii ndiyo ambayo tutarithi, lakini tunajua kuna nchi mpya ambayo itaweza kufanywa upya tena, na wale ambao watakuwa ni washindi wataweza kurithi nchi hiyo. Siku ya Jumatatu ni jaribu la Misri, na tunaona licha ya kuwa Abrahamu alikuwa ni mzee wa imani, alikuwa na upungufu, na tunaona pale ambapo anawekwa katika jaribu, upungufu wake unaweza kuonekana. Hili linaweza kuwa ni jambo nzuri Kwa namna moja, kwa sababu ni katika majaribu tunaweza kujua pale ambapo tuna mapungufu, na kwa kumkaribia Yesu tunazidi kuona mapungufu yetu, na vile ambavyo tunaona mapungufu yetu tunakuwa na ile shauku ya kutaka kumjua Mungu hata zaidi, ya kutaka kumkaribia Mungu azidi kutuonyesha, na tutakapoonyeshwa mapungufu yetu tunamkaribia yeye, tunaenda miguuni pake ili tukaweze kusafishwa dhambi zetu, iwapo tutaweza kufikia toba ya kweli. Na tunaweza kuona katika siku ya Jumatatu pale ambapo Abrahamu akiwa ameambiwa na Mungu kuelekea Kanaani, kunakuwa kuna njaa katika nchi ya Kanaani. Anaamua mwenyewe kutoka kuelekea nchi ya Misri ili akaweze kupata maji na lishe. Kumbuka pale ambapo alielekea Kanaani lilikuwa agizo la Mungu, lakini hatujasoma tukaweze kuona kuwa lilikuwa agizo la Mungu Abrahamu kuweza kutoka katika nchi ya Kanaani na kuweza kuenenda katika nchi ya Misri. Ni kana kwamba lilikuwa ni wazo lake. Hakuweza kumtafuta Mungu na kumuuliza, umenileta katika nchi ya Kanaani na kuwa vipi kuna njaa? Kwa hivyo anatafuta suluhisho la haraka na la karibu ambalo tunaweza sema kwa lugha nyingine ni kana kwamba alikuwa akiwatumainia wanadamu kwa wakati ule, kwa sababu ameenda katika wanadamu wengine katika nchi ya Misri ili akaweze kukidhi mahitaji yale ambayo alikuwa nao kwa wakati ule. Kwa hivyo tunaweza kujifundisha pia sisi pale ambapo kunakuwa na changamoto, jambo la kwanza ambalo tunafaa kufanya ni kumkaribia Mungu katika ombi, na tukaweza kuomba mwelekeo wake kabla ya kuweza kwenda kutafuta labda ni usaidizi kwa wengine. Na pale Mungu ambapo akijibu maombi yetu, tutakuwa tuna uhakika kuwa ni Mungu anaongoza njia zetu, kwa sababu kuna njia ambayo machoni pa binadamu inaonekana ni safi, lakini mwishowe inakuwa ni mauti. Abrahamu anaondoka Kanaani ni tofauti na Abrahamu aliyetoka Uru. Kabla Abrahamu alielezewa kama mtu mwenye imani aliyeondoka Uru kwa kuitikia wito wa Mungu. Sasa Abrahamu anaondoka katika nchi ya ahadi yeye mwenyewe kwa hiari yake. Kabla Abrahamu alimtegemea Mungu, sasa anatenda kama mwanasiasa mwenye kubahatisha, mwenye kutawala kwa hila na asiye na maadili, anayejitegemea mwenyewe. Wakati wa kukaa kwake Misri, Abrahamu alitoa ushahidi kwamba hakuwa bila udhaifu na upungufu wa kibinadamu. Kwa kuficha kwamba Sara alikuwa mke wake, alisaliti na kutoamini utunzaji wa kiungu, ukosefu wa imani ya juu sana na ujasiri ambavyo mara nyingi vilidhihirisha vizuri katika maisha yake. Kwa hivyo tunamuona anaweza kumwambia mke wake aweze kusema yeye ni ndugu yake, yeye ni dadake, kwa sababu alikuwa amehofia. Kwa hivyo tunaona pale pia hata aliweza kumkosesha mke wake aweze kufanya uasi kwa kudanganya. Na kulikuwa na matokeo ya jambo hili ambalo ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12:10 hadi 20 utaweza kusoma ukajua ni kipi ambacho kiliweza kujiri. Lakini tunaona ni neema tu ambayo licha ya kuwa mzee wa imani aliweza kufanya hivi, ni neema tu ambayo inaweza kumuokoa, kwa sababu hakuna jambo ambalo angelitenda zuri ambalo lingefanya aweze kuhesabiwa haki. Siku ya Jumanne ni Abrahamu na Lutu. Tunaweza kuona Abrahamu anarudi kule alikokuwa mwanzo, kana kwamba safari yake ya kwenda Misri ilikuwa tu njia aliyozunguka kwa bahati mbaya. Historia ya Mungu na Abrahamu inaanza tena ilipokuwa imekomea tangu wakati wa safari yake ya kwanza kwenda katika nchi ya ahadi. Kituo cha kwanza kwa Abrahamu ni Betheli, ambayo ni Mwanzo 13:3. Utapata hili kama tu katika safari yake kwenda katika nchi ambayo ni Mwanzo 12 sura ya 3 hadi 6. Abrahamu ametubu na kujitambua tena. Abrahamu mtu wa imani. Kwa hivyo baada ya lile kosa ambalo ametenda Misri, anajitambua, anaweza kutafuta uso wa Bwana na anaweza kuwa ni kana kwamba amefikia ile toba. Na tunaweza kuona uhusiano mpya wa Abrahamu na Mungu unaonekana tayari katika mahusiano yake na watu, kwa namna anavyoshughulikia tatizo lake na Lutu mpwa wake kuhusiana na matumizi ya ardhi. Hata hivyo, ni Abrahamu mwenyewe ndiye anayeleta mapatano ya amani na kumruhusu Lutu kuchagua kwanza. Kwa hivyo anamwambia, iwapo utachagua kushoto, mimi nitakwenda kulia, na iwapo utachagua kulia, mimi nitakwenda kushoto. Na tunaona kuwa Lutu aliweza kuangalia angalia na Kuona yale ambayo aliweza kupendeza macho yake, akaona nchi ya rutuba, nchi yenye maji, nchi yenye madini, pale ndiko ambako ameenda. Kwa hivyo ni kana kwamba anakuwa mbinafsi. Kwa hivyo watu wengi wakati mwingine tunakuwa binafsi katika maamuzi ambayo tunafikia ama tunaafikia, na itakuwa ni vizuri iwapo tutachukua kauli kama ya Abrahamu, tukaweze kuona ni namna gani ili kuweza kuepuka migogoro. Kuna vile ambavyo tunaweza epuka migogoro, lakini tusipokuwa watu wenye hekima ya mbinguni, tutakuwa tu katika migogoro ya mara kwa mara. Kinyume chake, mwendo wa Abrahamu ulikuwa tendo la imani. Abrahamu hakuchagua nchi, alipewa tu kwa neema ya Mungu. Tofauti na Lutu, Abrahamu alitazama nchi kwa amri ya Mungu tu. Mwanzo 13:14. Na tunaona Mungu tena anamtokea kwa mara nyingine na kumwambia, inua macho yako katazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hivyo anaweza kuahidiwa nchi ile na uzao wake. Siku ya Jumatano ni muungano wa Babeli. Kwa hivyo tunaona kuna miungano ambayo iliweza kuja pamoja pale, na katika miungano ile kukawa ni kana kwamba kuna vita, na mzee wa imani Abrahamu hakuwa katika miungano hii. Vita ilipopiganwa pale, tukaona Lutu na wafalme wa Sodoma wameweza kutekwa nyara, na pale ambapo mzee wa imani anapata habari kuwa mpo wake ametekwa nyara, aliweza kutenda jambo la busara. Hakuwa ni kana kwamba hakuwa ameweka yale mambo ya kitambo rohoni mwake. Kwa hivyo kwa upendo anaondoka na kwenda kuwakomboa, na katika kuwakomboa hakukomboa tu mpwa wake, anakomboa pia mfalme wa Sodoma, na jina la Mungu linaweza kusifiwa kwa sababu waliweza kutambua Mungu wa Abrahamu. Kwa hivyo hata na sisi pale ambapo tunakuwa na ushindi, inafaa tunawajuza wengine ama wakijua, ndiposa jina la Bwana likaweze kuhimidiwa hata milele. Tusije tukawa kama Hezekia ambaye baada ya Mungu kumuongezea miaka 15, pale ambapo watu wanatoka katika nchi ya Wakaldayo kuja kuangalia ni vipi ni vitendo ambavyo hawakuwa wamevitarajia katika jua kurudi nyuma. Tunaona Hezekia anaenda kuonyesha mali yake na Mungu anaghadhabishwa na hili, badala ya kumuonyesha Mungu ambaye amempatia miaka 15. Siku ya Alhamisi ni moja ya 10 ya Melkizedeki, na tumekuwa tukisoma kuwa Melkizedeki kwa kimombo wanasema ni my righteous king, ni kana kwamba mfalme wa haki, na tunajua Yesu ni mfalme wa haki, na tunajua Melkizedeki alikuwa ni kuhani na kwa wakati ule ule alikuwa ni mfalme. Tunajua Yesu ni kuhani na ni mfalme, na vile vile tunajua Melkizedeki anatokea kighafla ambaye ni mfalme wa Salemu, na Salemu tunafahamu kuwa ni amani. Kwa hivyo tunaona baada ya ule mgogoro ni kana kwamba Mungu analeta tumaini la kuwa kuna amani sasa pale. Kwa hivyo Abrahamu wakati huo huo anampa fungu la 10 la vitu vyote ambavyo akonavyo kama mwitikio wa Mungu muumbaji. Kikweli kweli fungu la 10 linaeleweka kama udhihirisho wa shukurani kwa muumbaji anayemiliki vyote, ukilinganisha katika kitabu cha Mwanzo 28:22. Kwa namna ya fumbo, fungu la 10 linaeleweka kwa waabudu si kama zawadi kwa Mungu, bali kama zawadi toka kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatupatia kila kitu tangu mwanzo. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni kimhutasari tu katika wiki hii, na tuweze kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umekuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza hadi tamati. Zidi kuwa pamoja na sisi kutoka sasa hata milele, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina.